Haki ya Mungu wawai, wawai.
Na wanasema wamewaacha mbali kuanzia kwenye uandaaji na matukio yote ya tamasha.
Wametuacha mbali sisi. Tuanze kimoja kimoja Betha, asante.
Ehe, tuende kazi.
Tuanze kimoja, tuanze kwenye tamasha.
Ehe.
Tamasha langu mimi nimejaza ndani na nimefunga big screen nje, watu wameangalia mpira.
Ndio.
Yeye kafanya.
Kaangalia nyumbani na hapa uwanjani.
Maana yake nikijaza ndani na nje watu wanafunga hiyo big screen wanaangalia, maana yake ndani kumejaa na watu nje kuna watu. Kwa hiyo nimempiga gepo. Cha pili, performance yangu ya leo aliyoifanya mwanadada Zuchu, msanii aliyeperform chani na msanii wa kike ghali East Africa sasa hivi, yeye utamkompea na performance ya nani?
Sawa.
Ya Mazombi, Mbosso, Madimaxi.
Wanamkompea na Mbosso. Wanasema kamwacha mbali.
Madimaxi.
Na wao wanasema boga.
Movie ya Madimaxi unajua imetoka mwaka gani?
Na wao wanasema ile ni Cinderella, kwa nini aingie na boga?
2008. Boga sio boga, kuna stage 8 leo mbona umeona boga tu?
Ehe.
Chagua wewe stage gani? 8. Kwa mara ya kwanza stage 8 zimefungwa katika performance moja.
Hebu tukumbushe.
Zuchu huyo.
Tukumbushe ya nane ilikuwa ipi?
Ya 8 umesahau ile ya ngazi ngazi ile.
Ehe.
Alikuwa anaimba kama nyimbo ya fulani ya kwaya ile.
Ehe.
Ile ndo stage ya 8.
Ya saba.
Ya 7 alikuwa ni stage moja imekaa ngazi ngazi, afu kama nyeusi watu wamekaa kwenye kiti.
Kwa hiyo ngazi ngazi zilikuwa mbili.
Ziko mbili, lakini moja amekaa kwenye kiti afu ngazi nyeusi watu wamekula suti wanafanya
Ya sita.
Ya sita umesahau ile ya maua maua.
Ya tano.
Malaika wanacheza cheza hivi.
Ya tano.
Ya tano pale
Ile kama redio ile karibu.
ya maua ya maua ngapi? Ya tano, si ndio?
Ehe.
Tuje stage ya 4. Stage ya 4 umesahau kuna moja ilikuwa nyeusi ipo kwa hapa pembeni hapa.
Ehe.
Nyeusi iko kwa hapa kwenye redio kwa juu. Umesahau?
Ya tatu.
Ya tatu nakupa nyingine kwenye lile boga, kabla boga halijaingia kwa upande wa kule kulikuwa kuna stage pale.
Bwana, hiyo moja tu.
Zipo 8. Zipo stage 8 na bado main stage ya kubwa aliperformia. Hiyo nakuja kwenye msanii hapo, si ndio? Lakini pia tamasha letu ndio tamasha ambalo kama watu wangekuwa na pressure, watu wenye visukari, basi watu wangekufa. Mizinga iliyopigwa leo ni mizinga 200, kila mzinga mmoja ni milioni 3. Piga milioni 3 mara 200. Simba tamasha lao ilikuwa na mizinga 5 tu.
Wa bilioni 20.
Mizinga 5 bilioni 20?
Bilioni 20 ndio. Ndio thamani yao.
Inawezekana hapo sawa. Sasa leo tumepiga mizinga bilioni 200.
Sasa milioni 20.
Tukirudi kwenye kikosi, Baraka, namna ambavyo umekitazama kikosi tarehe 16 unaionaje?
Bwana, mimi niwaambie ndugu zangu, kama kuna uwezekano, ndugu zangu, naomba muanze kufunga matanga. Sawa? Maana msiba mzito unakuja tarehe 16. Tarehe 16 ndio siku ambayo tunaenda kuivunja rasmi Simba, tunaenda kusambaratisha uongozi wa Simba, tunaenda kuwakata midomo mashabiki wa Simba, na kuanzia siku hiyo hawatoshabikia mpira tena.